Bodi ya wakurugenzi wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC na menejimenti ya shirika hilo Februari 12, 2024 imekuwa mwenyeji wa bodi ya wakurugenzi wa Shirika la Nyumba la Zanzibar ZHC na menejimenti ya shirika hilo makao makuu ya nchi jijini Dodoma, kufuatia ziara ya bodi ya ZHC iliyolenga kubadilishana uzoefu. Ratiba ya siku moja ya ziara hiyo ilianza kwa bashraf kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa NHC Bwana Hamad Abdalla kutoa wasilisho mbele ya wageni, ambapo kwa uchache miongoni mwa aliyoyaangazia ni historia ya NHC, ilipotoka, ilipo na inapokwenda. Aidha, alizungumzia vipaumbele vya shirika hilo katika kukuza sekta ya nyumba nchini na vipaumbele vya shirika kwa mwaka wa fedha 2023/24. Baada ya wasilisho la mkurugenzi mkuu wa NHC Bwana Hamad Abdalla, kulifuatia kipindi cha maswali na majibu kabla ya wageni hao kutembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa na NHC jijini Dodoma, ambapo walianzia majengo ya nyumba 100 ya ghorofa Chamwino. Nyumba hizo ni kati ya nyumba 1000 zinazojengwa na NHC jijini Dodoma, kabla ya kuelekea katika mji wa serikali Mtumba, ambako Shirika la Nyumba la Taifa limeaminiwa na kukabidhiwa kutekeleza miradi 10, kati ya hiyo 8 ikiwa ni ya ujenzi na miwili ikiwa ni ya ushauri. Ziara hiyo ilihitimishwa kwa kutembelea mradi wa Iyumbu, ambapo kama ilivyokuwa Chamwino walipata maelezo kutoka kwa Bwana Frank Mambo ambaye ni meneja na msimamizi wa mradi wa Iyumbu.
Hapa tunatekeleza mradi wa nyumba 300. Nyumba hizi ni sehemu kama alivyotanguliza kusema ndugu DG, ni sehemu ya nyumba 1000 tunajenga hapa 300. Lakini pia tumeongeza na majengo ya huduma. Kuna nasari hapa tumejenga sehemu ya kupumzika, club house, pia tumejenga na duka. Nyumba hizo 300 zimejengwa za aina tatu. Kuna ya square mita 120 ina vyumba vitatu. Pia kuna nyumba ya square mita 100 ambayo pia ina vyumba vitatu. Na ya mwisho ni square mita 75 ina vyumba viwili. Mradi huu sasa hivi umekamilika na tulivyo hapa ni kwamba tayari watu wanaishi hapa sasa hivi.
Lakini kwa nini wamekuja? Mwaka jana tulisaini mkataba wa mashirikiano kati ya Shirika la Nyumba la Taifa pamoja na Zanzibar Housing Corporation. Na moja ya maeneo ambayo tulikubaliana ni kubadilishana uzoefu kati ya sisi na wao, na katika namna ya kubadilishana uzoefu this time bodi yao imekuja kwa sababu bodi ina majukumu ya kuweza kusimamia management. Kwa bodi wamekuja kwa ajili ya kujua tunafanya shughuli gani, lakini vile vile na management kwa ajili ya muendelezo ya yale ambayo tulikubaliana. Kwa hiyo asubuhi tulipata fursa ya kuwaeleza historia ya shirika, lakini vile vile tunafanya nini kama shirika sasa hivi na ni miradi gani ambayo tunaifanya. Na moja ya maeneo ambayo tumeyazungumza asubuhi ya leo ilikuwa ni mradi wa Chamwino. Hapa tulipo sasa hivi ni mradi wa nyumba 100 za makazi, yani nyumba za vyumba vitatu ziko 60 na nyumba za vyumba viwili ziko nyumba 40. Lakini vile vile tuna eneo la biashara na viwanja vya michezo. Ni mradi ambao tumeufanya na bahati nzuri Shirika la Nyumba la Taifa limeshauza mradi wote na bahati nzuri umenunuliwa na serikali.
Katika ziara hii tumekuja na bodi ya Shirika la Nyumba Zanzibar kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali wenzetu ambayo wanayafanya katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya ujenzi wa nyumba, tukifahamu kuwa Shirika la Nyumba la Taifa la Zanzibar ni shirika kuu, Shirika la Nyumba la Taifa la Tanzania ni shirika kubwa kongwe la zamani na vitu vingi wenzetu washatoka sehemu ambayo tupo sisi sasa, washakutana na changamoto nyingi wamezitatua mpaka hapa walipofika. Kwa vote watakuwa wamekumbana na mambo mengi ambayo sasa hivi sisi tulitamani tujifunze wenzetu wametoka wapi, wako wapi na wanaelekea wapi, ili tupate kuboresha na sisi utendaji wetu wa kazi. Pia tuna makubaliano tulisaini mwaka jana 2023 kushirikiana kwenye masuala mbalimbali ya kitaalamu na hata utendaji kazi, tukitii maelekezo ya viongozi wetu wa serikali mbili za Zanzibar na serikali ya Muungano kuwa zile taasisi zinazofanana kwenye utendaji kazi washirikiane. Kwa hiyo sisi tumeenda mbali zaidi, hatushirikiani tu kwenye wataalamu watendaji wa kila siku, Lakini hata bodi ya NHC walikuja kutembelea mwezi Disemba 23, basi tumeona na sisi tuje kuwaona mambo yao. Lengo ni lile lile, kuboresha utendaji kazi wetu, kwani sasa hivi shirika la nyumba Zanzibar lina mipango mingi na miradi mingi. Kwa hiyo kabla hatujaendelea na ile miradi mipya, tukaona sasa bora tuje huku tuone wenzetu wamefikia wapi, na tumewaona wenzetu wako mbali, wamefanya mambo mengi, tumejifunza jinsi wanavyouza nyumba, jinsi wanavyotafuta wateja, jinsi wanavyoanzisha miradi na jinsi wanavyopongezana na kupeana bonus kwa wale mambo mazuri. Sisi shirika la nyumba Zanzibar tumependa mambo yao, tunaenda kuyatekeleza katika utekelezaji wetu, tukiamini kuwa ili tufanikiwe lazima tuwashirikishe wadau wengine kama hawa na pia serikali kuu, tukiamini pia nao wanatusapoti sana kwa kupitia rais wetu mpendwa Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi. Kwa mashirikiano tunayopata serikalini na tukiboresha mambo ya hapa na tuliyopata, na hakika shirika letu la nyumba la Zanzibar litafika mbali ambako kule malengo yetu ya kuwa na miradi mingi ya nyumba za kuuza, majengo ya biashara na ofisi, na kutatua changamoto kubwa ya majengo kwa Zanzibar.
Yetu.